Habari, leo nimekuja na somo jingine tena. Ni somo zuri sana la kujua au kudownload status ya mtu bila kumwambia nitumie, na pia kujua message iliyofutwa kabla ya wewe kuisoma kwenye WhatsApp. Cha kwanza na kikubwa zaidi na napenda kukushauri na kukuomba, anza kwanza kukusubscribe kwenye channel yangu, nipe like, nipe comment za kutosha, utakuwa umenipa nguvu zaidi. Bila kupoteza muda, niwapeleke moja kwa moja kwenye somo letu. Kitu cha kwanza, utakuwa uwe na application moja inaitwa Status Downloader. Application yenyewe inapatikana Play Store, ni rahisi sana kuipata, haina mambo mengi. Cha kufanya unaingia Play Store, ukishaingia Play Store unaandika Status Downloader, Status Downloader WhatsApp. Ukishaingia unachagua status hii hapo, hiyo hapo, unaingia hapo, hiyo ndio nzuri, ndio una install. Ukisha install una open, unasubiria ifunguke. Uzuri ni kwamba hii status downloader inakuwa inachukua zile video na picha zote na kuletea kwa pamoja, unachagua mwenyewe ipi uchukue ipi uiache. Ukishafungua inakuja mfumo huu. Ikija kwenye mfumo huu kuna part mbili. Kuna part ya kwanza hii na kuna part ya pili hii hapa. Sasa hii ya kwanza hii namba 1 na hii namba 2. Hii namba 1 ndo status download inahusiana na kudownload zile status za watu na nini. Hii namba 2 inahusiana na zile message zilizofutwa kabla wewe hujazisoma. Yaani mtu amekutumia message bahati mbaya amekosea, sijui amesahau nini, anafuta. Kwa hiyo unakuta kule imeshadeletiwa. Kwa hiyo hujui nini alichokuwa amekiandika pale. Sasa ili kujua kile alichokiandika na kukifuta, ndo unaingia kwenye recover message. Hapo ndo unazipata zile message zilizofutwa kwa haraka. Kwa hiyo unakuta zinabaki huku kwenye recover message. Kwa hiyo inakusaidia hicho kitu. Tuanze na somo letu la kwanza la status downloader. Ukifungua hapa zinakuja zile status ambazo zipo kule, zinakuja picha. Hapa kuna picha, hizi ni picha ndo hizi zote. Unakuta kuna video, hizi ni video na wewe ulizozisave ndo hii ya mwisho. Kwa sisi tunachokitaka hapa ni video, labda unaingia kwenye video, kuna video mbili pale, ukigusa ina play. Ukiplay sasa
We mtukufu,
Niambie mtukufu.
unaingia kwenye
umekuwa mwizi siku hizi eh?
Kivipi?
Kuna hela yangu.
kisha play inakuja,
We mtukufu,
Niambie mtukufu.
kisha kuja unaminya kwenye
umekuwa mwizi siku hizi eh?
Kivipi?
Kuna hela yangu nilikuwa nimeweka kwenye Bible, mbona sioni?
Kauliza Wakorintho, labda atakuwa amechukua.
unaminya kwenye hii alama hapa, kisha minya ya alama inakuwa imeshasave kile picha.
Говорят, китайцы в каждую мандаринку ложат какую-то таблетку, чтобы мандарин спел быстрее.
Utakwenda kwenye gallery,
Друзья, я тоже купил мандаринки. Вот сейчас будем по очереди их открывать. Давайте, они, когда почистили мандаринку,
kuja kwenye gallery unakuta umeshasave ile status unataka wewe. Kuja huko ya status saver, unaiona hii hapa tayari imesha save, ipo kwenye gallery, kwa unaweza ukaitumia. Kingine ni kuhusiana na hiyo, utakifuta message unaziona. Mfano kama mimi hapa mtu kanitumia message akafuta, kwa sasa nikitaka baadaye kuiona tarudi kwenye status saver yangu, sawa.
ее.
Naingia kwenye recover, nakuja kwa wale watu wangu wote ambao niko nao kwenye simu. Kwa nitaangalia yule ambaye amefuta kwa bahati mbaya, alikuwa ananitumia alafu akafuta. Kama nikifungua hapa nakuta hii yenye alama nyekundu, hii yenye alama nyekundu, hii alituma afu akafuta. Kwa hiyo ukikuta na alama hiyo ujue ilitumwa alafu ikafutwa. Kwa hiyo ndo unaipata, unakuwa unaona hivyo. Kwa hiyo zingine zote ziko sawa. Kwa hiyo yani kama kuna mtu alikutumia alafu akafuta utaiona kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaingia tu pale, unamsearch pale, unamwangalia, una click, inakuja chatting zako zote zake zote, unaangalia ile yenye alama nyekundu ndio unajua hii ndio message ambayo aliifuta. Nadhani somo langu limeeleweka. Kama una maswali, maoni, nitafutie kwenye email yangu ambayo ni ipo kwenye account yangu hiyo, kwenye channel yangu. Kwa hiyo nitakuelewesha zaidi, na pia kuna namba yangu ya simu pale nitaweka kwenye description pale, nitakuelewesha zaidi kama utakuwa hujanielewa. Asante sana, alamsiki.